Bwana Mashuka bwana, leo ndio leo bwana.
Asemaye kesho muongo.
New Amaan Complex hapo Zanzibar, Guantanamo bwana.
Guantanamo.
Bwana vipi bwana, kwanza manake naona ishakuwa mechi tena, maneno yashakuwa mengi baada ya refa kutangazwa, mashabiki naona kwa mitandaoni wanasema kama Azam kajivunja. Yaani hebu tuambie ikoje?
Ujue sisi kama Young Africans Sports Club tunaenda kwa ajili ya kwenda kushinda ile mechi,
Mnaenda kwa ajili ya kushinda.
kwa ajili ya kushinda. Ila utawasikia mashabiki wa timu nyingine wanakuambia tunamwombea Azam amfunge Yanga, tunamwombea Azam sijui afanye hivi. Lakini unapomwombea Azam, angalia rekodi yako wewe na Yanga.
Ndio.
Rekodi yako wewe na Yanga ikoje? Kama rekodi yako wewe na Yanga kwa msimu umemfunga Yanga, basi na Azam anaweza kumfunga Yanga. Ila kama wewe hujamfunga Yanga, na kwamba na Azam hawezi kumfunga Yanga, ni jambo ambalo halipo kwenye ligi, kwa sababu Yanga mfunge kwenye mashindano mengine, lakini sio kwenye ligi.
Kwenye ligi.
Kwenye ligi yuko tofauti kabisa na vitu vingine tofauti. Yaani ukimwambia Yanga kwamba ligi hii hapa na mashindano mengine hapa, yupo lazima aachie mashindano mengine, lakini kwamba aje kwenda. Lakini japokuwa mimi kama mwanachama wa Young Africans Sports Club ni kwa misimu minne na huu ukiwa ni watano, na imani hakuna kikombe ambacho tulishawahi kukiacha.
Misimu minne huu ukiwa ni watano, huko sahihi kabisa, kwa sababu CRDB Federation Yanga yeye ndiyo bingwa mtetezi misimu minne back to back, ligi kuu misimu minne back to back.
Yaani ukiangalia ubora wa Yanga wa misimu minne na ubora wa Simba wa misimu ile minne ni tofauti kabisa, ni mbingu na ardhi.
Lakini mbona Yanga imebadilika sana? Watu wanakuambia Yanga.
Mimi nasemea kwamba kwa sababu ukiangalia misimu minne ya Simba amechukua ubingwa misimu minne, lakini kombe hili la FA hakuwahi kulichukua mara nne.
Sasa nakuelewa.
Tofauti na Yanga.
Hebu ngoja tuende kwenye point hapa ya msingi. Nikiangalia goli ambalo Yanga alifungwa na Azam juzi pale. Magoli ambayo alifungwa na Mtibwa. Watu wanakuambia Yanga kama hawaielewi. Yanga ilikuwa ngumu sana kuifikia ile defense yake, yani kuigusa ile ngome ya ulinzi ya Yanga. Wewe umepita wapi mpaka unaigusa ngome ya ulinzi ya Yanga?
Ndo mpira. Mpira ni mchezo wa makosa. Ukikosea basi watu wanatumia ule mwanya uliokosea wanakuadhibu.
Yanga imeshuka.
Yanga haijashuka, ila Yanga imepungua.
Ila
Yaani haijashuka, ila imepungua kidogo.
imepungua.
Kwa sababu Yanga ingekuwa imeshuka isingekuwa inaongoza ligi. Yaani Yanga imepungua kidogo, haijashuka.
Kwa hiyo tembo akikonda hata akonde vipi kwamba hawezi kuja kuwa kama mbuzi.
Hawezi kuwa kama mbuzi. Yaani hana hata akonde vipi hawezi kuwa kama mbuzi. Lakini kuna mtu mwingine anaweza akakonda kawa kama mbuzi.
Unaweza kukutana na simba kakonda ukamfananisha na mbuzi.
Yaani bora hata mbuzi anaweza kaa na afadhali. Unaweza kuona ni kituko gani hiki.
Ukutana na simba kakonda
Ukikutana naye kakonda.
mnyama.
Yaani hata nguvu za kushika mnyama mwingine hana.
Bana, kocha Abdelhamid Mwalini ana nafasi gani kwenye hii mechi?
Ana nafasi kubwa sana kwa sababu anajua anachoenda kufanya ni kitu gani. Kwa sababu wananchi na pamoja na mashabiki pamoja na uongozi pamoja na benchi la ufundi wana shauku ya kwenda kuchukua ubingwa msimu huu. Kwa hiyo shauku ambayo iwapo wanayo, ambayo na tunayo na ambayo kwamba watu wengine wanayo pamoja na mashabiki, ndo anatakuwa ifanyie kazi ya kujua kwamba hapa wananchi wanachokitaka ni kitu kimoja tu, ni ubingwa tu.
Juzi baada ya ile mechi kufungwa pale CCM Kirumba alibaki amekaa kwenye benchi peke yake. Tukaona kwenye comment pale watu wanamwambia this is Yanga brother. Yaani Yanga kuna muda huwa muangalii mtu usoni.
Hapana, bado ni mapema.
Bado ni mapema. Na
Bado ni sisi tuna uvumilivu mmoja mzuri sana, japokuwa kwamba yani paka tunakuondoa tayari una visa, yani kutayari muendelezo wako ni mbovu,
Kwa hiyo kwa kifupi Mwalini mnatamba naye
na tunaendelea kuwa naye.
na tutarajie kumuona akiwa kocha mkuu wa Yanga Afrika msimu ujao. Na wewe unapenda hilo litokee?
Yani kama CV zitakuwa zinafaa kuwa kocha mkuu wa Young Africans Sports Club, na imani kwamba anaweza kuwa kocha.
Nazungumzia wewe sasa, maana pale tunakuja tuachane na hilo huko la CV, kwa sababu hilo la CV huko ni yeye na mabosi wake.
Kwa sababu kwa sababu ni kwamba kitu kimoja, yule Molini ni kocha ambaye amepita vilabu vingi hapa Tanzania, ambaye amefundisha KMC, kafundisha Azam, Kaifundisha Yanga, katoka karudi tena.
Kwa mtazamo wako wewe.
Kwa ina maana kwamba tayari kuna kitu ambacho anacho cha ziada ambayo kwamba hata akiwa kocha mkuu tayari kuna kitu anaweza kakitengeneza na kikafanya vizuri, kwa sababu yule ana vitu vingi ambavyo kwamba vinatumika kwenye kichwa chake, kwa sababu anatathmini mchezo, anamsoma kila mchezaji kwamba nitakuwa kwamba acheze vipi, nitakuwa awe vipi, na huyu akina nitakuwa kwamba atakaingia atakuwa awe vipi.
Sawa sawa. Ninakuuliza swali.
Kwa hiyo
Yanga imekuwa bora sana toka alipoondoka Pedro,
kidogo afadhali.
na tofauti na alivyokuwa Pedro Gonçalves.
Yani sasa hivi afadhali kwa sababu kile kipindi tulikuwa tunalia.
Wanasema Mungu.
Kwa sababu ujue nikwambie Yanga, ndio maana nimekwambia kwamba Yanga itazamiwi kwenye ligi. Yanga inatazamiwa kwenye klabu bingwa. Kwa sababu ukiangalia kwenye klabu bingwa tumefeli wenyewe.
Okay, sasa nikuulize swali. Mwalini unamuona ni kocha wa daraja la Yanga Afrika kwenye ligi ya mabingwa, ni kocha wa daraja ya viwango vya Afrika Abdihamid Mwalini.
Ya. Kwa sababu sawa mimi ni yani wanitukane wafanyeje, lakini kwamba mimi naona anafaa kwa sababu angekuwa afai, ndio maana nimeongea mwanzo kwamba alitoka karudi.
Wanayanga wanakutazama, usio katukanwa kwenye comment.
Ina maana angekuwa afai hata uongozi wenyewe usingemrudisha.
Haya, nakuja hapa kwenye point yangu hapa. Mungu ukimwomba anakupa kile ulichokiomba.
Ndio.
Uwezo ukamwomba Mungu samaki akakupa nyoka. Katika maombi yako na wanayanga wanakuangalia, unaomba Abdihamid Mwalini abakie Yanga na awe kocha mkuu msimu ujao.
Na natamani iwe hivyo.
Ah, tazama kamera kule.
Natamani iwe hivyo.
Yaani kwenye maombi yako yale unayomuomba Mwenyezi Mungu,
Yani kwenye yani namuomba Mwenyezi Mungu kwamba uongozi umbakishe Mwalini kuwa kocha mkuu wa Yanga African Sports Club ya kimataifa, kwa sababu nisikize nikwambie, yani ujue ukiwa kocha na ukapata hitaji la wachezaji unaowataka, kwa sababu wachezaji ndio wanaokubeba, so wewe.
ndio kama kocha mkuu muende naye kwenye mashindano ya kimataifa.
Yani wachezaji ndio wanambeba kocha, lakini sio kwamba kwa yani kocha anawabeba wachezaji, ila wachezaji ndio yani ukimletea wachezaji kwamba hawa hapa, kwa sababu ndio kitu ambacho kimeiangusha Manchester United. Man ilikuwa inafanya vibaya kwa sababu ya wachezaji. Kocha hapei wachezaji ambao wanataka. Kwa maana Yanga Afrika
Kwani baada ya kuondoka hiyo Manchester unaoitaja wewe, alivyoondoka Molin pale akaja Michael Carrick, sasa hivi yupo pale. Mbona wachezaji ni wale wale na timu imebadilika?
wachezaji wale wale, lakini angalia jinsi kuna watumia wale wanawatumia vizuri, na ndio maana wamefanya vizuri, na ndio maana kwa yule kocha wakamwongezea mkataba. Kwa hiyo tuseme kwamba
Wakati Pedro yupo Yanga, mchezaji gani ambaye alikuwa atumiki ipasavyo? Kwamba ni beki afu anakuwa kipa.
ni beki
Mchezaji ambaye alikuwa atumiki ipasavyo wakati yuko Pedro?
wakati yuko Pedro,
Kwamba mambo alikuwa anavurunda.
yani kwa nani, kwa mabeki au kwa mawinga au kwa mchezaji yoyote ambaye alikuwa anatumika ambayo sio pasavyo.
No, kwa mchezaji yoyote tuzungumzie matumizi. Kwamba sio sawa.
Okelo alikuwa anatumika ambavyo sio sawa, kwa sababu Okelo alikuwa anatumika kama, walikuwa anamtumia kama winga wakati yule ni namba 10.
Hakuwa anatumika sawa.
Alivyobaki Mourinho akaanza kumweka namba 10 na anafanya vitu vizuri na tunaviona.
Anacheza nyuma ya mshambuliaji. Wanamuita Lango Tenge Starboy, Allan Okello.
Star boy. Wewe acha tu.
Hatari.
Yaani kwamba ni mtu na nusu. Kwa hiyo na maana yule alikuwa anamtumia ipasavyo. Lakini alivyoondoka yule Mourinho akasema kwamba sasa huyu mtoto nitakuwa nimtumie hivi. Na kweli alivyomweka namba 10 pale tayari kitu kinaonekana. Unajua unapokuwa unacheza namba 10 unakuwa unampisha mtu aliyoko pembeni. Yaani akiingia mtu aliyoko pembeni unatoka. Kwa hiyo tayari unatengeneza pale, yani unatengeneza kitu kimoja ambacho kwamba ni kizuri, ambapo unajua kabisa huyu alifanya hivi, nitakuwa kwamba sasa hapa nimetoka nitakuwa nifanyeje. Na ambao kitu
Hem, tupige hesabu wakati tunamaliza hapa. Ikitokea ndo tunapiga hesabu, maana tunapiga hesabu tatu. Mchezo una matokeo ya kufungwa, kushinda na kudraw.
Kushinda kudraw.
Tuanze na ikitokea Yanga akafungwa leo.
Sasa ikitokea
Au tuanze na nini? Kwenye hivyo vitatu.
anza chochote ikitokea
Tujadili hapa tuanze hii, tupige hesabu tuone itakavyokuwa. Ikitokea Yanga akafungwa leo na Azam, Simba akashinda huko Morogoro na Mtibwa.
na Azam inakuwaje? Simba anakuwa anashika anaongoza ligi
Simba anakuwa anaongoza ligi kwa sababu ana pointi 64, maana yake anakuwa na pointi 67.
67 zile zile, ila lakini unapopigia hesabu za Yanga kufungwa na Azam na za Simba inabidi upigie kufungwa na Mtibwa, kwa sababu Mtibwa yuko kwenye danger zone.
Yanga anabaki na 66 zake zile zile. Mtibwa kweli yupo kwenye nafasi ya kushuka daraja.
Kwa sababu jue wana Simba wanaombea Azam kufungwa, Yanga kufungwa na Azam au Yanga kufungwa na TRA. Lakini wao hawajui na sisi wenyewe tunaombea kwamba Azam amsimamishe Simba au Singida aje amsimamishe Simba.
Au unazungumza Mtibwa?
Mtibwa na Azam na Singida. Yani wao si wanaombea kwamba leo Azam atufunge au kama asipotufunga Azam aje tufunge TRA.
Tarehe 27. Lakini na sisi tunaombea leo hii wanayanga wote duniani kote. So sisi tuna mashabiki wengi kuliko wao. Tunaombea kwamba Mtibwa amsimamishe Simba hata kwa sare. Na ikitoka hapo at least kwamba mechi itakofuata tarehe 27 Singida msimamishe Simba.
Bana sawa, ngoja tuondoke. Nilikuwa nataka kujua
Mambo matatu: kufungwa, kusale, kudraw.
Hapana, hilo la umesha lifafanua vizuri hilo la kufungwa endapo Yanga atafungwa, lakini kwamba Simba naye asisahau anacheza na Mtibwa, umesema na mchezo mwingine anacheza na Singida.
Anacheza na Mtibwa na anacheza na Singida. Najua KMC atamfunga kwa sababu ile ndo mtu wa mwisho yule.
Ikitokea Yanga ka draw,
Ikitokea Yanga ka draw bado anaongoza ligi.
Bana, ngoja tumalize bana. Ikitokea Yanga ka draw bado anaongoza ligi.
Anaongoza ligi.
Atakuwa na pointi 67.
Ana 7 67, ila tuna magoli 800 kidogo.
Simba naye akishinda kule anakuwa na 67. Yanga na magoli mengi kuliko Simba Sports. Sawa. Kwa swali langu la kumalizia, we mpira umekupa nini toka ulivyoanza kuushabikia?
Mpira.
Na katika kumbukumbu mara yako ya kwanza kabisa unaanza kuwa shabiki wa Yanga ilikuwa mwaka gani?
Mimi ni shabiki wa Yanga nikiwa bado mdogo. Ila lakini nimekuja yani umaarufu
Umeanza kuupenda mpira lini?
mpira nimeanza kuupenda toka mwaka 2000.
Toka mwaka 2000.
Nimeanza kuupenda mpira.
Na uliucheza?
Mpira nimecheza nikiwa shule. Ila nilivyoanza maisha yangu binafsi mimi niliacha. Kwa sababu mimi nilikuwa goalkeeper.
Ah, wewe ni Nyanda.
Mimi kwa sababu kule Sumbawanga kule Matai kule wananijua.
Mdaka Mishale. Mdaka Mishale au Kindoki?
Yani Diala kabisa. Kwa baada ya ila lakini jina nimekuja kulipata kama unakumbuka tunafungwa goli 2 na Simba.
Mwaka gani unazungumzia?
Miaka mitatu iliyopita. Miaka mitatu minne iliyopita.
Ndipo ulipoanza kushine.
Ndo kwa sababu ndo nilitengeneza ile shuka langu hili. Yaani shuka hili ndo limeenda uwanjani kwa mara ya kwanza na ndo ikawa mara ya kwanza kuongea na waandishi wa habari. Alafu tunafungwa goli 2. Tunaenda kucheza mashindano ya klabu bingwa ya shirikisho kile kipindi tunaenda kucheza na nani kule. Kwa hiyo mimi Yanga African Sports Club imenipa faida nyingi tu na sio ndogo kwa sababu
Miongoni mwa manufaa ili anayekutazama, maana wanasema kuna role model, ili anayekutazama
mimi role model wangu ni wengi sana kwa sababu mimi baada ya hapo jina limekuja kupatikanika baada ya kutabiria magoli ya Max kama unakumbuka.
Au uliwekaga utabiri na ikawa.
Niliweka utabiri kwamba Max, yani Yanga atashinda goli 5. Nilisema hivi, Yanga atashinda goli 5 za kwangu hizo. Kama zitakuwa chini ya hapo au juu ya hapo zitakuwa ni za mtu mwingine. Na Max atafunga goli la kwanza na atafunga goli la mwisho.
Ndio hiyo mechi ambayo mnyama alichezea chuma 5.
So ya mnyama ile ilikuwa ya klabu bingwa Ilikuwa ya mtoano.
Ya aliye mabingwa. Nani huyo mlimpa chuma 5?
Ilikuwa ni nani yule? Ilikuwa Max Day kama unakumbuka. Unaweza ukakumbuka ilikuwa ni mechi gani?
Sio Warundi hao?
Walikuwa wa nini wale?
Au wa Ethiopia? Ilichezwa Tanzania, ilichezwa bara, ilichezwa Zanzibar.
Ilichezwa nani Chamanzi.
Ilichezwa Chamazi. Sawa, kwa kumalizia bana.
Alafu nyingine ilikuwa Aziz Kidei. Aziz Kidei nitoka na kinjunga changu na nikawa mshindi wa media Mpenja. Aliweka shindano na nikashinda, nikawapita walembo waliokuwa wamepiga vinjunga, lakini mimi nikawa tishio. Nikachukua 50,000 na jezi mpya ya Young Africans Sports Club.
Manufaa, faida zingine ambazo umezipata?
Faida zingine nimezipata, nimesafiri na Young Africans Sports Club kwa ndege mpaka South Africa.
Mpaka Afrika ya Kusini.
Mpaka Kwenye mechi na Marumo.
Kwenye mechi gani? Marumo Gallants.
Kwa wamenikatia tiki, wamenikatia passport Young Africans Sports Club. Kwa hapa nilipo na passport, popote utakapopeleka mimi naenda. Kwa wamenikatia passport na nimefika South kwa ajili ya Young Africans Sports Club. Kwa na nimeenjoy na nimefika Kwa mwewe na nimefika na ule msafara ulioenda Rwanda nilikuwemo nao.
Umetembea kwa mwewe. Kuna msafara wa Rwanda.
Rwanda.
Kwa hisani ya Young Africa.
Ya Young Africans Sports Club.
Do.
Kwa hiyo na imani kwamba ukiwa unashabikia Young Africans Sports Club unapata manufaa mengi na faida nyingi unazipata.
Bana sawa bana, tuko pamoja bana.
Asante, asante.